Amani, upendo, utulivu na mshikamano, bila kusahau Hamdani Rashid kutoka Dar es Salaam. Bashiru Mataka ni mwamuzi wa mezani hii leo, ama fourth official, akionekana kuwa na tabasam tahanusi, tabasam mwanana kwelikweli, ambalo limeonekana kusawili kwenye wajihi wa sura yake. Lakini kwa sasa yuko timu ya Pamba Jiji. Kipenga cha mwamuzi wa kati kinapulizwa ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Popote pale ulipo, kwa heshima na taadhima kubwa, ni kualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Karibu sana mwanamichezo, wakati wetu huu. Cheza ndani kule sasa, taratibu anakaa vyema Daniel Amo anapoko umiliki wa mali. Jaribu kuondoka tena, 1 2 3, jaza mpira mzuri anaucheza maridadi, lakini wapi, ngoma imekwenda kucheza kwenye kamba. Jonathan Nahimana unamshinda mpira ule na wanachezeshwa sindimba hapa timu ya Namungo FC the Southern Killers, mpira ambao ulionekana kuwa hauna athari yoyote. Na hizi ndio nyakati ambazo unaweza usiamini kile ambacho unakiona, lakini ukasadiki. James Wilson Mwashinga ndo ambaye ulimkuta mpira ule, kenda akaucheza akapunguza idadi ya walinzi, kisha akaupiga mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba, bao la kutangulia. Jaribu kupambana tena, nafasi nzuri ndani, naikamata maridadi Yona Amos aliipoza ile kisha akaimeza moja kwa moja. Yona Geoffrey Amos kwenda kumsaidia na kumjulia hali yake, ikiwezekana kumpatia huduma ya kwanza. Aliucheza mpira na mlinzi, kusema kweli hakucheza mpira kabisa, alijikuta amechelewa kwenye tukio na akazoa miguu ya Abdullah Yonta Kamara. John Ben na Kibinge anaiomba ile 1 2 3 na Kibinge weka ndani. James Mwashinga namna gani mpira ule tayari ameshajenga kibanda. Aliucheza James Mwashinga, lakini pia akaenda akaukuta Siwa. Shuti la mbali anacheza Yona Amos maridadi mno, mpaka mafuta ngoma imekwenda nje na unakuwa ni mpira wa kona ule. Hey. Kenda akaucheza vizuri mno Yona Amos, akacheza na alama za nyakati, akaupangusa mpira ule, anakwenda kucheza mpira mrefu mbele kule juu, mlinda lango, nafasi kwa Namungo, 1 2 3, anaikamata Yona Geoffrey Amos, anakwenda chini na mpira ule. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale. Abdul Aziz, tazama, Abdul Aziz alikwenda wangu wangu, akakutana na Yona Amos. Mwamuzi akatafsiri kwamba ni madhambi, na ni dhahiri yalikuwa ni madhambi. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukasema zaidi ya kusema kwamba ni madhambi. Anauacha kwa Mwashinga Abraham kwenda kuanua kinojuani. Kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza tumezimaliza katika uwanja wa Majaliwa. Hii ni Ruangwa mkoani Lindi, na hizi ni show za NBC Premier League. Naam, firimbi ya mwamuzi inapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili. Kama asemavyo ulamaa, dakika za lala mkono wa buriani, ni Pamba Jiji ama ni Namungo. Makambo na mali tena, mimina mpira wa Majalo ndani kule, namna gani mchezo na utosi mpira ule namna gani, bado sentimita chache mno hadithi ibadilike. Hehe. Mpira mrefu ule sasa unachezwa na kichwa tena, nafasi nyingine, Makambo anazuiwa pale, mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo, cheza boli wewe. Maana yake ni kwamba John Ben Nachibinge anapinga maamuzi ya mwamuzi kwa vitendo, ambacho huwa kinakupa darsa huru, kinakupatia darasa huru na huwa kinatoa semina ya wazi kabisa juu ya sheria 17 za mchezo wa kandanda kila siku ya Alhamisi. Haya, nafasi hapa tena kwa Pamba. 1 2 3. Mwamuzi anasema tayari kibanda kilijengwa, lakini tayari alishaupachika mpira ule kwenye kamba na anakuja kumlalamikia mwamuzi.
Abdullah Yonta Kamara anamwambia no offside, tuachie sisi. Hebu tutazame kwenye engo hii. Very tight. Pius Charles Buswita inatambalizwa pembeni kwa sasa. Cyprian John, nafasi hapa kwa Namungo, anachezwa na Utosi bado. Oh, namna gani anachezwa na Utosi, unaondosha mpira ule. Almanusura hadithi ibadilike hapa. Hey. Tazama kilichotokea. Ulichezwa mpira ule na kichwa na Abdul Aziz akausindikiza tena, akapishana na Yona Amos, lakini Abdallah Salum Kheri alichomoka alikochomoka mithili ya mzimu kwenda kucheza mpira ule, kwenda kucheza mpira wa kona fupi ile. Sasa Cyprian John weka ndani kule, 1 2 3, anaikamata Yona, inamtoka kwenda kuondosha mauzauza yale ambayo anazengea zengea, lakini bado Geoffrey Julius inakula besi, anarudi dimbani ile. Anasema uchezo mpira, hakuna madhambi hapo bado. Ali Sale jaza ndani, nafasi nyingine tena hii, wanajichanganya wenyewe na anaugusa mpira kwenye mkono ule. Hehe. Angalia alichokifanya Geoffrey Julius, aliweka ile baba ikenda ikalanginja. Yona Geoffrey Amos alikuwa anautazama tu mpira ule akiusindikiza kwa macho. Unachezwa na Utosi tena, bado ni mazonge zonge pale na kwenda kuondosha mauzauza yale. Nafasi hii hapa nyingine, shuti la mbali, unajaa mpira kwenye kamba. Abdulaziz Shame anakwenda kulevel scoreboard na anaupachika mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Tazama namna ambavyo ni kama lango lao lilikuwa linazengewa zengewa muda mrefu. Abdulaziz Shame ni kama vile amedondokewa na kijani kibichi, anaukwamisha mpira ule kwenye kamba. Cheza na Utosi mpira ule sasa. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ishara ya kwamba dakika 90 za mchezo zimekamilika katika dimba la Majaliwa, na hii ni Ruangwa mkoani Lindi. Wachezaji karibia watatu wa Namungo wanamshukuru mwenye enzi na ulimwengu wake, Maliki na Sultan wa dunia yote.